Ya mabingwa. Yaani itakuwa ni simulizi kusema la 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 huyu kocha. Kwa sababu yule kocha sio tumekurupuka. Kwanza tumeangalia CV zake. Kwanza akiwa South Africa. Akikutana na ile timu ya akata anachukuliwa kwa watoto wa Mudi. Alikuwa top scorer wa magoli. Sasa inakuwaje aje huku umkalishe benchi?
Performance yake.
Performance itoke wapi? Unajua roho ya hivi. Unajua? Nakukumbusha, ngoja, nakukumbusha.
Huyu jamaa ndo
Ngoja, nakukumbusha. Wakati tunaenda mwaka majuzi Rwanda, injinia kuna kauli moja aliitoa. Alisema kiongozi yoyote asiyeendana na falsafa yangu ninachokitaka mimi, sitomfumbia macho. Nitampa go to head. Hii kauli aliitoa na kwenda kwa viongozi tu. Alisema mpaka wachezaji asiokwenda kwa yale ninayotaka mimi, matako ninayotaka mimi, huyo mchezaji sipo naye. Na ukitaka uone Yanga la yake, hata wewe mchezaji wafanyie wananchi mazuri. Yaani unaweza kukuta hata mshahara unaopewa. Yaani kwanza mpira ukiisha ukienda kwa wananchi kwenye majukwaa, wanakurushia pesa kama zote.
Lakini Gamondi alitengeneza dozi ya 5 hapa.
Ehe, alitengeneza sasa hiyo mechi, hizo mechi zilikuwa za mwanzo ujue.
Dozi ya 5.
Ametoka kuichukua mikoba kutoka Kagamondi kwa Nabi. Sijui umeelewana sijui.
Ile timu ambayo ilimkata
Subiri sasa, ngoja nikumalizie uondo. Tunazungumzia 5-5.
malizia.
Tunamalizia 5-5. Huyu alikuja akatembelea ule upepo wa Nabi. Unaona 2023 24 alianza na 5-5. Iwe kwenye ligi mpaka mechi za kimataifa. Kwenye hizo tano mtoto wa Mudi yumo ujue. Kwenye hizo 5-5. Sasa msimu huu tumeona ameanza ule upepo wa Nabi umeondoka sasa. 2024 25 upepo umekata wa Nabi. Tumeanza na nani wale? Tabu nani wale? Wahaya, Bukoba 2. Tumekuja content nani wale? Ken Gold 1 tena la kupepea. Tumekuja na KMC 1. Tumekuja sijui nani 1. Tumekuja sijui nani 1, mtoto Mudi 1. Tumekuja Black Star 1. Tumekuja tumepigwa 2. Wewe tunaona
Lakini point umekusanya ngapi?
unasema kwenye moja moja?
Point umekusanya ngapi kwenye moja moja? Point 3.
Pointi 3, lakini kumbuka kwenye mechi mbili za mwisho umepigwa mechi 2.
Kikubwa ni nini? Magoli au point?
Sasa unapigwa mechi 2, unaona kwenye kiwango cha ufungaji umeshuka. Sasa unajua injinia, watu usimuone vile. Injinia kwanza ni mchezaji ujue. Alafu vile yule kumsimamisha hata kwenye ukota anaweza. Yule akachukua hapa stoboi hapa. Ligi ya mabingwa hii hapa kocha huyu utakuwa stoboi. Akaona sasa kwenye mechi za ligi zinakwenda hapa stoboi. Ndio maana kama kukudu ya mbali. Sasa tumeondoka kwa kufungwa mechi 2. Kwa hiyo ukitaka uamini, subiri tukamtembezee kichapo Ibenge. Huyu unaambia leo atake asitake lazima afe. Afe Mungu afe Mang'ati lazima afe.
Inasemekana CV zake ni ndogo sana, huko kocha anakuwaje hapo?
Unajua kwenye CV watu wajielewa. Ukienda ukiangalia hata CV za yule kocha Pablo si Pablo sio mtoto wa Modi. Hata yeye mwenyewe ana maajabu yoyote. Nakutolea mfano mdogo. Wakati Nabi anakuja hapa, alikuwa na CV gani? Ilikuwa za kawaida tu. Amekuja kuwika baada ya kuja hapa. Ndio unaambiwa kwa sababu unajua mpaka kocha anakwenda kuwa bora inategemea na kikosi ulichokuwa nacho. Hivi kwa Yanga ile ya kina Aziz Ki Pacome wewe, akina Dube, akina Baleke. Hivi wewe kwa nini usifike mbali? Wewe jiulize, kwa nini ulianza na 5-5, kwa nini sasa hivi unashuka? Wewe mwenyewe kwanza lazima utumie akili. Kwa nini? Kwa nini? Mtoto Mudi umemkunguta 5.
Pengine labda wachezaji wamechoka.
We, nani kakwambia? Nani kakwambia? Sasa kama wachezaji wamechoka. Eh bwana, leo tarehe 26. Waandishi wa habari mpo hapa. Saa 10 jua linagonga. Twende mkaone.
Ni kwa sababu mpaka dakika kama msimu uliopita Aziz Ki alikuwa na magoli zaidi ya kwa msimu ana goli moja tu.
Ewa. Ewa.
Wewe uamini kwamba wachezaji kiwango kimepungua?
Nimekwambia hivi, professional ni professional tu. Nakutolea mfano mdogo. Mchezaji ambaye ni professional hata akakaa benchi msimu mzima ukija kumweka himo. Kwa mfano Mkane alikuwa haonekani baadhi ya mechi kibao, lakini baada ya kuchezeshwa mechi kule Zanzibar, bwana kakichafua, alalalala, kakichafua kweli kweli. Kwa hiyo hata huyo Aziz Ki mwenyewe, moja, kocha mwenyewe kwanza kiwango chake kilishaisha. Pili, huyu Aziz Ki mwenyewe kwanza watu wamemtembezea ukinyemba. Tatu, unaona jinsi gani hata mchezaji mwenyewe anavyocheza, naona angekuwepo fulani hapa hapa mimi ningetu. Unajua kuna zingine zinaitwa cross kamba zile. Unaona bwana? Sasa cross kamba hamna anafungaje kwa mfano? Kwa mfano kama kipindi kile yupo Feitoto. Unaona Aziz Ki alivyokuwa anatupia. Unaona? Kwa sasa leo madam kaja kocha mpya, kuna msaidizi wake mpya, tunaona baadhi watu sasa. Bwana, leo ya mabingwa hii hapa, kocha mpya, kocha msaidizi mpya. Twende tukashuhudie pia uyangazi ndani.
Basi shukrani sana, tutakuonana
Twende ukaone mauaji ya halaiki ya Atomic kaka.
Soko ni moja. Sasa unaposema ni siku ya wananchi unakosea. Leo ni siku ya Genge Day pamoja na hii timu kikundi cha
Kikundi cha Mlauni unamaanisha nini zaidi?
Yanga. Yanga nafikiri timu kama yule kocha amepiga goli 3 tu tayari ashakufa.
Na huyu leo huyu mwigizaji.
Lakini kumbuka timu hiyo imekufunga wewe mara 4 mfululizo pasipo wewe kupata matokeo.
Unajua katika kufunga unaangalia Simba hawajafungwa, bali Simba palikuwa na michongo katika hawa marefari. Wewe mwenyewe umeshuhudia. Mechi yetu ya mwisho ni dhahiri kabisa, baadaye viongozi wameomba msamaha. Tayari pointi 3 hii mboga mboga ameshachukua tayari. Sasa msamaha si watu
Na ile ya ngao ya jamii
Ala, wewe unajua. Hata ngao jamii pia unashuhudia kabisa kwamba mtu anapigwa mtama ndani ya box pale, alafu leo anasema twende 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 twende. Unategemea nini?
saa 5 zile zilikuwaje mpaka zikaingia mchongo goli 5?
Zile tano ilikuwa ni mipango maalum katika nchi yetu. Unajua mchezo wa Simba ni mchezo wa mipango. Simba na Yanga ni watu ambao wana mipango mipango. Na ndio maana ukimuuliza jamaa wewe hapo ndio. Unaona? Mashabiki wa Yanga ndio kama mzungu akili hawana. Wewe mashabiki wa Yanga wengi akili hawana. Sawa. Sasa ili wapate kuonekana katika dunia lazima kidogo uingie ubia na watu wa Simba. Na ndio maana kwamba tukawatangaza Yanga alikuwa fahamiki. Ameanza kuvuma na kuingia katika renki ya FIFA, ilikuwa ni kikapu katika Afrika hii kuwa nafasi ya 9 kwa sababu ya Simba Sports Club.
Lakini mafanikio yao ya misimu miwili wamepanda nafasi mpaka ya 12. Wewe hiyo uogopi ya misimu miwili kwenye ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho.
Mafanikio yao wamepanda. Na sisi Simba tuko nafasi ngapi?
Nyinyi mko kwenye nafasi ya 6. Lakini angalia muda ambao nyinyi mmetumia kuipata hiyo nafasi ya 6. Wao misimu miwili.
Amesimu. Basi sawa, acha tuende tukaangalie mechi. Mimi siwezi kuiwaza hii timu kwa sababu kwanza amepigwa goli 3 na Tabora. Ni aibu kubwa sana. Kwanza ameanza goli moja tu. Waswahili wanasema kwamba mimi nilimtongoza siku ile mechi yangu ya ligi ya kwanza. Nikamtongoza sana kana nikatalia, oh mimi sitaki, oh mimi sitaki, mimi sitaki, oh mimi sitaki. Haya, akanikimbia. Mwisho wa siku ameenda kufulia nguo nani sasa? Mimi nyuma sana kitu cha habari. Nimeumia sana. Yaani nimeumia kwamba baada ya kunipatia mimi mkono zake, sawa, nimtoe Bikra, lakini Bikra ametolewa na timu ndogo ambayo ni Azam. Hii ni sababu kubwa sana. Akampa goli moja, na goli moja mpaka kachanua. Baada ya hapo mimba ya kwanza amezaa Yanga Operation. Lakini baada ya hapo haijafika siku 4. Sawa. Mimba ya pili amepata. Ile mimba ya pili amepanda operation 3. Angalia kwanza. Operation ya kwanza hapa, wa pili hapa, wa tatu hapa, wa nne hapa. Operation ambayo kafanyiwa uzalishaji wa Yanga ni mkubwa mno, kazalishwa kwa njia ya operation. Kwa hiyo sasa hivi Yanga sasa hivi hana jinsia. Kwa hiyo mimi nafika pale nakuja kukamilisha. Sawa. Palipotoboka na mimi natoboa hapo hapo.
Lakini wewe uogopi kwamba Yanga hii ndio ilikutana mwaka jana na Mamelodi Sundowns na walishindwa kutamba kwao.
Kaka, ni kweli washoto. Mamelodi Sundowns wamekutana na Yanga wacheza vizuri. Lakini wewe uogopi Yanga hii ya kufunga Tabora goli 3.
Lakini hata pia wakati wana Mamelodi Sundowns wanashindwa kutamba mbele ya Yanga walifungwa na Yepo goli 2-1.
Goli ngapi? Mechi nyingine
Walifungwa na Azam goli 2-1.
goli ngapi? Na safari
Safari wamefungwa mara mbili. Kafungwa na Azam 1-0, akafungwa na Tabora United
na ngapi? Kwa ngapi?
3-1.
Hapana bwana.
Umesahau?
Na uone tofauti huo? Kuna 2 2 1 2 1 3 1 1 2. Uone tofauti huo?
Wao wanasema pengine matokeo yale yalisababishwa na kukosa nyota wake kwenye eneo la ulinzi.
Kaka, hakuna cha nyota. Hakuna mchezaji wewe umo ndani ya Yanga una mchezaji anaitwa Mwamnyeto. Hivi kabisa kabisa mzazi anakaa mtu jina mtoto wake Mwamnyeto.